Ndugu yangu. Kazi. Acha tupambane.
Imekuwaje?
Sina mwili kabisa.
Na muda waliovamia nishapata maelezo. Nyinyi ndio mlipigwa.
Mimi kosa langu ni lipi sasa?
Nimekuja kwa niaba ya serikali. Tumesikia hili tukio ambalo limetokea kwenye hii studio. Mnafahamu kwamba serikali inatambua shughuli za sanaa. Ni shughuli rasmi ambazo vijana wanakuwa wanazifanya na tunazitambua na kuziheshimu. Sasa tumesikia hili tukio la kusikitisha kidogo lilitokea hapa usiku wa kuamkia leo. Kwa nilikuja kuona nini kilichoendelea na kusikiliza. Nafahamu kuna kesi polisi kwa maana ya hao sungusungu au askari wa ulinzi wanalalamika kwamba wao walikuja hapa kudhibiti tukio fulani. Lakini na ninyi nimewasikia mnasema mmevamiwa studio na tumeona vitu vimevunjwa, watu wamejeruhiwa. Kwa hiyo nafikiri hapa kuna kesi ya kipolisi zaidi. Kwa hiyo sisi kama serikali tutataka kuona haki inatendeka. Lakini niseme nyinyi vijana mnaofanya kazi zenu msikatishwe tamaa, endeleeni kufanya kazi zenu vizuri, fuateni taratibu, sheria na miongozo ambayo serikali inaitoa.
Kama dada hapa amempiga amemuumiza, hata dada hapa akikuonyesha, angalia mkononi.
Yaani mpaka hapo hawajawaeleza kosa hilo lilikuwa nini.
Eh.
Hatujui.
Hatujapewa nafasi ya kuongea.
Huyu umeona?
Wamevunja mlango wakaiba vitu vyetu vyote.
Umeona huko? Mpaka huku, mpaka huku.
Sasa mmepeleka hospitali huyu.
Eh.
Kwa hiyo hapo anapumzika. Poleni sana. Mimi nimekuja kwa niaba ya serikali. Tutaliingilia kati hili swala. Tuone mwisho wake. Sasa hii kesi iko polisi, mimi nitafuatilia kujua ni nini hasa kinachoendelea. Ndicho ambacho nimekuja kujifunza kwanza, then nikaangalie kule polisi ni nini kinachoendelea. Ndio. Ujumbe mkubwa sana ambao nautoa na kurudia tena. Sanaa ni kazi rasmi ambayo serikali inaitambua. Yaani kuna vitu huhitaji kusubiri polisi kuona wanasema nini. Yaani kuvamia studio, kuvunja kama nilivyoona TV, sijui nini zile speaker, milango imevunjwa, mpaka hapo unaona kabisa kuna kosa pia limefanyika. Kwa hiyo ninachosema, kwa sababu kesi iko polisi, tuone wale wenzenu ambao wameenda kutoa ushahidi na wale wenzetu upande wa pili nao wametoa ushahidi, ni nini kitatambulika. Lakini nitumie fursa hii kusisitiza watu waitambue kazi ya sanaa. Ni kazi sisi tunaifanya saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 12 alfajiri tuko kazini. Kwa hiyo usikute vijana tu wamepiga rasta nini wako studio ukasema tu hawa ni wahuni. Tushatoka huko. Hicho ndo ninachoahidi. Kwa hiyo mimi nafuatilia. Nikiwa katibu mkuu wizara yenu hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, nitafuatilia mpaka mwisho hii kesi. Haya, asante.